Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2023. Usisahau kufuatilia kazi yangu kwenye mitandao ya kijamii hasa katika YouTube. Unaweza subscribe na pia kulike Abuller Ahmed The Presenter. Tuanze na Marekani ambapo klabu ya Inter Miami imemtambulisha rasmi Lionel Messi ambaye ametia saini kandarasi hadi mwaka 2025. Aliichezea PSG kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia mwaka 2021. Amecheza mechi 75 na kucheka na wavu mara 32. Msimu uliopita alifunga mabao 16 na kutoa assist 16. Alijiunga na PSG, kumbuka, kutoka klabu ya Barcelona ambayo aliichezea kwa kipindi cha miaka 21 akitia fora kushinda UEFA Champions League mara 4, La Liga mara 10 na kombe la Uhispania mara 7. Lakini kubwa zaidi ni mwaka jana alipoisaidia timu ya taifa ya Argentina kunyakua kombe la dunia katika taifa la Qatar, na inasemekana kwamba maanake hivi sasa anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji pekee ambaye ameshinda tuzo ya Ballon d'Or mara 7, huenda akaishinda mara ya 8 mwaka huu. Lionel Messi amejiunga na soka nchini Marekani. Hiyo jana klabu ya Arsenal imethibitisha rasmi usajili wa kiungo wa Uingereza Declan Rice, umri wa miaka 24. Amejiunga nao kutoka klabu ya West Ham United kwa pauni milioni 105 ambayo ni rekodi kwa klabu ya Arsenal, maanake mchezaji ambaye ni ghali mno zaidi katika klabu hiyo alikuwa ni Nicolas Pepe, alisajiliwa mwaka 2019 kwa pauni milioni 72. Vile vile ndiye mchezaji ghali zaidi wa Uingereza kuwahi kusajiliwa na wa pili katika soka nchini Uingereza, wa kwanza akiwa ni Enzo Fernandez aliyesajiliwa na Chelsea kwa pauni milioni 106. Inaaminika kwamba Manchester United punde tu watakapokamilisha usajili wa kipa wa Cameroon Andre Onana wataongeza nguvu safu hiyo kwa kumsajili Zion Suzuki ambaye ni kipa wa Japan, umri wa miaka 20. Inasemekana wamekuwa wakimfuatilia kwa miaka 6 hivi sasa tangu mwaka 2017. Anachezea klabu ya Urawa Red Diamonds na amekuwa akionyesha mchezo mzuri. Wanapanga kumsajili kwa pauni milioni 5 ambayo itakuwa rekodi katika soka nchini Japan ya mchezaji aliye ghali zaidi. Wachezaji wa kimataifa wa Manchester United tayari wameshawasili katika uwanja wa mazoezi wa Carrington kwa maandalizi ya msimu mpya. Miongoni mwao ni mshambuliaji matata Marcus Rashford ambaye alicheka na wavu mara 30 msimu uliopita. Kiungo wa Ureno Bruno Fernandes pia amejiunga nao na kiungo wa Brazil Casemiro. Ni wachezaji ambao walipewa muda wa kuongeza likizo hasa baada ya kuwakilisha mataifa yao katikati ya mwezi uliopita. Manchester United itasafiri kuelekea Scotland na inatarajiwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Lyon kutoka taifa la Ufaransa kule Edinburgh tarehe 19, itakuwa siku ya Jumatano. Kisha baada ya hapo wataelekea Marekani ambapo watacheza mechi kadhaa, kwanza tarehe 23 dhidi ya Arsenal, kisha dhidi ya Borussia Dortmund kabla ya kurejea nchini Uingereza. West Ham United inapanga kumsajili mlinzi wa Uingereza na klabu ya Red Devils Harry Maguire mwenye umri wa miaka 30. Inasemekana wanamtaka kwa mkopo, ingawa Manchester United wana nia ya kumuuza, na hivi majuzi waliweka dau la pauni milioni 50, ama waliambia timu yote ambayo inataka kumsajili itoe pauni milioni 50 ili wafanikiwe kumwachilia Harry Maguire. Maanake wanataka hela kuongezea ili wasajili wachezaji muhimu ikiwemo katika safu ya ushambulizi baada ya kumwachilia Wout Weghorst ambaye hakuwasaidia msimu uliopita. Kikosi cha Liverpool vile vile chini ya ukufunzi wa Jurgen Klopp kimesafiri kuelekea Ujerumani ambapo kitakita kambi kwa kipindi cha siku 10 kwa maandalizi ya msimu unaokuja wa mwaka 2023 2024. Mchezaji ambaye hakusafiri, hakuwa miongoni mwa wachezaji 32 ambao wamesafiri ni kiungo Brazil Fabinho. Manake hivi sasa inasemekana Liverpool huenda wakamruhusu ajiunge na soka nchini Saudia. Klabu ya Al Ittihad ilikuwa imetuma ombi la pauni milioni 40. Fabinho amesalia na miaka 3 katika mkataba wake, lakini the Reds wako tayari kumwachilia. Kumbuka tayari wameshazidisha nguvu safu ya kati baada ya usajili wa Dominic Szoboszlai ambaye alijiunga nao kutoka RB Leipzig na pia Alexis Mac Allister kiungo wa Argentina aliyesajiliwa kutoka Brighton and Hove Albion. Fununu hii leo zinaarifu kwamba klabu ya Newcastle imepanga dau la pauni milioni 82 ili kumsajili winga matata wa timu ya taifa ya Georgia ambaye ni Khvicha Kvaratskhelia kutoka klabu ya Napoli nchini Italia.
Alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita, miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na timu kubwa kubwa barani Ulaya. Alicheka na wavu mara 12 katika mechi 34 na kutoa assist 10. Kwa hiyo anawindwa na Magpies hasa kuwasaidia katika safu ya mashambulizi msimu unaokuja wanapojiandaa kushiriki kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 20 michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Klabu ya Al Ahly nchini Saudia baada ya kusajili wachezaji wawili kutoka EPL, wa kwanza ni mshambuliaji wa Brazil Roberto Bobby Firmino na kipa wa Senegal Edouard Mendy kutoka Chelsea, wanapanga kuongeza nguvu kwenye kikosi chao na wanawinda wachezaji wawili. Wa kwanza ni winga wa Algeria Riyad Mahrez kutoka Manchester City, maanake msimu uliopita hakuridhishwa na nafasi finyu ambayo alipata kukichezea kikosi cha Pep Guardiola, na mwingine ni Allan Saint-Maximin, mshambuliaji ama winga wa Ufaransa anayechezea klabu ya Newcastle United. Inaaminika kwamba Inter Milan imejiondoa katika kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku, umri wa miaka 30, aliwachezea msimu uliopita kwa mkopo, lakini hivi sasa wameghadhabishwa na hatua ya wawakilishi wa mshambuliaji huyo kufanya mazungumzo ya kisiri na vigogo wa Italia Juventus. Kwa hiyo hivi sasa wamesema hawana nia tena kutaka kumsajili Romelu Lukaku. Kumbuka hatarejea tena kwa mkopo, bali Chelsea wanataka kumuuza rasmi ili kurudi katika ligi kuu ya soka nchini Italia msimu unaokuja. Aliyekuwa rais wa Bayern Munich Uli Hoeneß amesema kwamba Harry Kane mwenyewe nia yake ameshaweka wazi kwamba anataka kujiunga na Bavarians ili kushinda mataji msimu unaokuja. Mazungumzo yalifanyika baina ya wawakilishi wa Bayern Munich pamoja na wawakilishi wa Harry Kane, babake na wakala wake ambaye ni kakake Charlie, na inasemekana kwamba alikubali kitambo kujiunga na vigogo hao wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni hela kama watafikia Bayern Munich, hela ambazo Daniel Levy mwenyekiti wa Spurs na timu yenyewe inahitaji ndiposa wamwachilie Harry Kane. Je, ushawahi shuhudia baba na mwana wote wakichezea timu moja? Nahodha wa timu ya taifa ya Wales Aaron Ramsey amerejea timu yake ya zamani ambayo ni Cardiff nchini Wales kuichezea tena na ametia saini kandarasi ya miaka 2. Ramsey aliondoka Wales mwaka 2008 kujiunga na Arsenal, alichezea hadi mwaka 2019 na kushinda mataji matatu ya kombe la FA. Hivi sasa ametia saini kandarasi pamoja na mwanawe mwenye umri wa miaka 7 anayefahamika kama Sonny. Ramsey ataichezea timu hiyo kuisaidia kukuza vipaji nyumbani.